Habari za michezo za kimataifa, Superstar Under 17 Saidi Kilumanga.
Klabu ya Sunderland imetangaza rasmi kocha wa zamani wa Everton na Manchester United David Moyes kukinoa kikosi hicho. Moyes amesaini mkataba wa miaka 4 na klabu hiyo kuanza kazi ya kuifundisha Sunderland inayoshiriki ligi kuu ya Uingereza. Kocha huyo David Moyes anachukua nafasi ya Sam Allardyce maarufu kama Big Sam ambaye ametangazwa kuwa kocha mkuu mpya wa Uingereza. Takwimu za David Moyes akiwa katika klabu ya Manchester United zinaonyesha alicheza michezo 51, alishinda 27, sare michezo 9, alipoteza michezo 19, asilimia ya ushindi ilikuwa ni 52.94. David Moyes amesema anajisikia mtu mwenye furaha kupata nafasi ya kuifundisha klabu hiyo kubwa inayoshiriki ligi kuu ya Uingereza.
It was really good. It's been something I've been hoping to get done ever since I heard Sam was a possibility of going to England. I knew that Ellis in the past had always been interested in me, so I hoped that he might have come back again, and he certainly did.
Kwingineko, mwanamuziki kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Koffi Olomide amesafirishwa kwenda mjini Kinshasa kutoka Nairobi baada ya kukamatwa siku ya Ijumaa. Mwanamuziki huyo alikuwa anakabiliwa na shutuma baada ya kanda ya video kuenea katika mitandao ikimwonyesha akimshambulia mtumbuizaji wake wa kike wakati walipowasili katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta nchini Kenya. Akiongea katika kituo cha televisheni cha Citizen muda mfupi kabla ya kukamatwa, Koffi Olomide amesema hakutarajia kumpiga mtumbuizaji wake. Kutoka Dar es Salaam kimataifa, mimi ni Saidi Kilumanga, Channel 10.
Na tamati ya habari.